Hatua ya kwanza, kubali maelekezo. Watu walipotaka kujazwa Roho Mtakatifu, na wakati unapokaribia kujazwa Roho Mtakatifu, maelekezo yalitoka, yalitolewa maelekezo, na yale maelekezo mtu lazima ayapokee, ayakubali, maana kupitia yale maelekezo atajikuta tayari mlango unaanza kufunguka wa kuweza kupokea. Luka sura ya 24 mstari wa 49. Yesu aliwapa maelekezo, pamoja na kwamba Biblia imeeleza wazi kwamba itakuwa siku za mwisho watajazwa, lakini wakati wa kujazwa ulipokaribia, bado oda inatolewa, maelekezo yanatolewa. Soma maelekezo.
Luka 24:49 Biblia inasema, na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Ehe. Ndiyo. Kaeni mjini hata mvikwe. Hayo ni maelekezo. Sasa kuna watu wanaweza kuikataa maelekezo. Ukikataa maelekezo unakataa neno ambalo ndani ya lile neno uwezo wa kimungu unaungana. Kwa hiyo unaweza ukapuuza lile neno, lakini kumbe yale maneno ungeyasikiliza, unashangaa ndani ya lile neno uwezo wa kimungu unaachiliwa. Ukiyakubali maelekezo, Roho wa Bwana yuko pamoja na yale maelekezo, yuko pamoja na lile neno. Kwa hiyo kuna watu hawataki kuyapokea maelekezo wanayopewa kwa ajili ya kumpokea Roho Mtakatifu. Ni ngumu sana kumpokea. Kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa 42 mpaka wa 44.
Biblia inasema
Kuna watu waliposikia tu maneno hayo wakishuhudiwa walijaa, mpaka watu wakashangaa, wanajaaje wakati bado hawajaamini? Wakati anawashuhudia katu, wakati anawashuhudia wamesikia habari za ushuhuda, anashuhudiwa Yesu Kristo, bado ni wapagani, lakini walipokuwa wakishuhudiwa yale maelekezo na lile neno, walipolisikia ndani yake kuna uwezo, ule uwezo ukawafanya kujikuta nguvu ya Bwana imewashukia. Mtu anayeliamini neno na kulipokea, Roho Bwana anaweza akaambatana na neno lake. Wakati wewe unalipokea lile neno, na Roho Bwana anaambatana kwenye lile neno, maana umelipokea. Ila ukilikataa, limebeba uwezo wa kimungu, utakuwa umeukataa uwezo wa kimungu. Kwa hiyo wakati mwingine maelekezo ya Mungu yamebeba uwezo wa Mungu. Ukiyapokea maneno ya Bwana ambayo yanakujilia, watumishi wa Mungu wanaweza kasimama mbele kwa neno la Bwana wakikufundisha, unayapokea yale mafundisho yameambatana na nguvu ya Roho Mtakatifu moja kwa moja. Unapoyabeba, unabeba na Roho wa Bwana aliye nyuma ya hayo maneno. Bwana asifiwe. Kuna watu ukipokea maneno yale nyuma yake kuna roho chafu. Ukiyabeba, umebeba na roho chafu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kupokea maelekezo. Najua tumekwepo hapa, mimi somo langu liko neutral. Kila mhubiri anagusa kwenye somo langu. Sasa hilo somo maana yake tayari lina waelekezaji wengi, maelekezo yamejaa. Bwana asifiwe. Hatua ya pili, tulia, uwe mtulivu. Maelekezo hayo walipokuwa wameambiwa kaeni mjini, wakayapokea, yalikuwa yakiwaasa kukaa mahali pamoja, watulie mahali pamoja. Utulivu unaweza kumfanya mtu kuwa na uwezo wa kuamua sahihi. Utulivu unaweza kumwongoza mtu kufungua mlango wa kupokelea ahadi aliyoahidiwa. Utulivu unaweza kumwezesha mtu kuwaza vyema, lakini katika ule utulivu mtu anaweza akasahihishwa na akaelewa na akafanya masahihisho. Lakini kama hakuna utulivu, mtu anatangatanga. Wakati mwingine maamuzi hayawezi kuwa sahihi kwa mtu ambaye hajapata utulivu. Kupokea hii zawadi ya Roho Mtakatifu, lazima ufanye maamuzi sahihi, uwe mtu mtulivu. Na unapokuwa mtulivu kwenye utulivu huo, utajikuta unaanza kuona kama kuna dosari ambayo inaweza ikawa sababisho la kuzuia, lakini kwenye utulivu ndipo unaweza kusikia sauti ya Bwana inavyokuelekeza. Bila utulivu hata huwezi kusikiliza, kuelewa sauti ambayo Bwana anaongoza ndani yako.
Bila utulivu utakuwa na masauti mengine tu yamejaa. Kuna watu wako hapa ibadani ila hawana utulivu. Yuko hapa, akili iko nyumbani, akili iko inawaza vitu vingine, hayupo hapa, amekosa utulivu. Tuko naye kwa umbo la nje, lakini kwa utu wake wa ndani hayupo, amesafiri, yuko masafa. Sasa huyo mtu, wakati Roho Bwana anataka hatua za kujazwa Roho Mtakatifu, lazima watu watulie. Anaambia kaeni mjini hata mjazwe. Wanawaandalia mazingira ya utulivu, wawe mahali faraga, wametulia eneo, alafu Bwana atawatokea. Kwa hiyo lazima kuwe na utulivu ndani ya moyo wa mtu. Kuna utulivu kiasi gani? Kiasi cha kubaini pia, maana mtu anapotulia anaweza akabaini dosari na kasoro ndogo ndogo na akazifanyia marekebisho na masahisho. Mara nyingi ukiwa umetulia sana, inakuwezesha kutafakari vizuri, na unapokuwa katika hali ya utulivu, jambo utakalolifanya, tafakari ukuu wa Bwana, tafakari uwezo wa Bwana, tafakari juu ya hii ahadi kwamba huyu Roho ni wa namna gani, huyu Mungu ni wa namna gani, na mimi namuhitaji huyu. Kwa hiyo ukiwa katika hali ya utulivu, naweza ukayaona na ukayapokea yaliyo ya Bwana, ukapokea uelewa wa kimungu, na hapo ndipo mtu anapochukua maamuzi yaliyo sahihi kwenye utulivu. Mtu akikosa utulivu, maamuzi hayawezi kuwa sahihi. Tunapoelekea kwenda kujazwa nguvu ya Mungu, ni maamuzi ya watu wanaoamua. Unaweza ukaamua nisikae Yerusalemu, sihitaji. Wamesema kaeni mjini, mimi sikai. Unaacha. Maamuzi yako yatapelekea ukutane na ile ahadi. Kwa sababu tu ya utulivu, maamuzi yatakuwa mazuri. Nilikwambia mtu anavyoonekana asiye na Roho Mtakatifu ni mtumwa, lakini pia huyo sio wake. Biblia inasema Warumi 8:9, wale wasio na roho hao sio wake. Ukigundua kwamba kumbe wasio wa Kristo, wasio na roho hao sio wake, ni wa nani sasa? Sio wafuasi wa Yesu, ni wafuasi wa nani sasa? Tuliweka lugha yetu pale tukasema hao wasio na roho wa Bwana ni wapagani. Watu wa dini hawanaga Roho Mtakatifu, wanamjua kwa kumtaja kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ni watu wa dini, lugha nzuri ni wapagani. Lakini kuna lugha nyingine ngumu kidogo. Taa kama haina mafuta, wewe sio mwenye busara, ila uko kundi la pili, ni wapumbavu. Sasa mtu akitulia anaanza kutafakari bila Roho Mtakatifu. Unapokuwa umetulia ndio unaanza kuona na kufikiria. Bila Roho Mtakatifu bado ni mtumwa. Roho Mtakatifu asipokuwepo mimi ni kipofu, sina macho ya kiroho. Roho Mtakatifu asipokuwepo bado yatima mimi. Maana aliwaambia sitawaacha yatima, naja kwenu nitawapa msaidizi. Bila Roho Mtakatifu sina wa kunisaidia, sina mwombezi. Niliwauliza juzi, mnajua kuomba hapa? Wote wakasema wanajua kuomba. Nikawaambia mnajua kuomba, lakini hamjui kuomba sawa sawa. Ila Roho akija anawezesha kuomba sawa sawa na majibu mnaweza kuyapata. Na ndio maana wengine unahitaji kila siku wanamwambia wa kuwasaidia maombi, wanamwambia koleta tuombee, koleta tuombee, koleta tuombee. Lakini sisi tunaye mwombezi ambaye ni Roho Mtakatifu, hatuhitaji koleta. Bwana asifiwe. Sasa wengine wameaminishwa kupewa visaidizi vya kiroho, sisi tumepewa msaidizi wa kiroho. Hasa bila kuwa na msaidizi wa kiroho unakuwaje wa kiroho wewe? Hauwezi kukua kiroho wala kukomaa kiroho kama hata hujajazwa. Hivi mtu anaweza akaanza tu kukua kiroho hata hajawahi kuzaliwa kiroho? Kama hujazaliwa kiroho huwezi kutegemea kukua. Bwana asifiwe. Tumepewa msaidizi, hatujapewa msaidizi. Kwa hiyo ukiwa umetulia, unapotafakari umuhimu wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, jinsi Roho Mtakatifu akiwepo juu ya maisha ya watu, wanageuzwa kuwa watu wengine. Waliokuwa wanashindwa shindwa, sio tena watu wa kushindwa shindwa baada ya Roho Bwana kuja juu yao. Waliokuwa waoga, sio waoga tena. Mimi nilikuwa ukiniambia ibada Jumatano utaongoza, nakwambia sijajiandaa. Ukiniambia utahubiri tena, ndio umenifukuza, sikanyagi kanisani siku hiyo. Lakini siku moja nilivyojazwa, Natamani wanipe vipindi, naona kama hawanipi tena. Mpaka naona wazee nao si wanafikiri nini? Si watupange basi. Nikaona hiyo inanichelewesha. Siku moja nimeenda kwenye kongamano la vijana Mwanza. Alikuwa analisema mzee juzi hapa. Kwenye hilo kongamano, lilikuwa kongamano la kwanza kabisa mimi kuhudhuria la taifa Bugando hapo. Nikuja kufunguliwa na Dr. Moses Kulola. Nilitoka kule, tumemaliza tu ile kongamano, nikamwambia mchungaji wangu, hivi hapa hakuna sehemu wanauza megafoni za kuhubiria Poromondo? Akaniambia Mwanza yote hii ikosekane, hatuende tutafute tu ninunue. Kutokea tu kwenye lile kongamano, nikatoka na megafoni yangu ya nani, mega ya kuhubiria, kile kipaza sauti kile Poromondo ile, nikanunua shilingi 25,000. Nikauliza betri ngapi? 4. Bei gani? Zilikuwa za 500 500, 2000. So nikachochea kama naenda imesetiwa moja kwa moja, maana nina wasiwasi kama nitafika nyumbani kabla sijahubiri, kwa sababu inawezekana tukashuka stendi nikaanza kabla tujafika nyumbani. Kijana aliyejaa Roho Mtakatifu, yani anashindwa kujizuia, anatamani aanze kuachilia na kutema cheche, maana amefungamanishiwa silaha, anatamani sianze kufanya kazi. Amejaa mafuta, amejaa na kufunika maji yasiyovukika, amefurika mno. Kamwambia mzee, lazima tuiwekee betri mpya, sina hakika kama nitafika. Bwana asifiwe, haleluya. Wewe unasubiri wakupange wapi? Mwinjilisti anapangana, anasubiri maandalizi. Yule sana anaenda popote, mikutano ya kwake iko wazi kila wakati. Bwana asifiwe. Ndio mwanzo wangu wa kuhubiri, tokea tu kwenye kongamano. Unatokaje kwenye kongamano kama hili, alafu kuna senta unafika unazipita? Usimzimishe Roho ukipokea wewe, usimzimishe, ruhusu Bwana akikuita ukaitika ukaenda. Ana tabia moja, akikuita ukakubali kuitwa, anakutuma ukakubali kutumwa, ukikubali kutumwa anakutumia unakokwenda. Lakini kama akikutuma unakataa, halafu unataka akutumie kwa viwango, saa ngapi sasa? Yaani unatumwa na Mungu akikuona umekubali, umetumwa ukakubali ukaenda, ukituma ukaenda, anaenda anakutumia. Sasa wewe unatuma hutaki, anakutumia saa ngapi? Bwana asifiwe. Bwana nipe vipawa, anitumie kwa viwango, bali kutumwa ukienda atakutumia. Bwana asifiwe. Ndio mwanzo wa kuhubiri. Nikaanza kuhubiri, nikaanza kuzizungukia senta, nikahubiri mji mmoja, kakitongoji kadogo tu, kana waganga watano. Kitongoji kina waganga wangapi? Mzee hapo alisema waganga wasio wa nini nini wale waganga wa namna gani? Haya, baada ya kuhubiri saa 3 niko na megaphone yangu, ninahubiri na mega yangu na uwasha moto. Waganga watano ka kitongoji, sio kijiji, ka kitongoji kana waganga watano. Nasema jamani, hospitali zote tano ziko hapa tu kwenye hapa. Kweli hao wote ni wagonjwa. Sasa kijiji kizima hakuna mzima. Sasa haiwezekani. Hospitali feki zinakaja hapa. Nikaingia kuhubiri, nikahubiri, nikahubiri. Walikuwepo ndugu zangu, kumbe wamesikia wakaielewa sauti, maana ni ya nyumbani kwao. Wakaniambia, wewe unataka kufa? Sifi sasa hivi. Unatukana wachawi, waganga, unakaribia kufariki. Ambia hamna, hiyo haitatokea bado sana. Nifanya kazi gani mpaka nafariki sasa hivi? Bwana asifiwe. Nikamwambia kama mnataka nitakufa, kama kuna nia ya kufa mimi, watazikwa kabla mimi sijafa. Utaona tu wanakufa wale wanaopaswa kufa, maana sio kila mtu anapaswa afe sasa hivi. Yupo anayestahili kufa atakufa. Kapita mwezi mmoja, mganga mmoja akaparalyze miguu. Alikuwa na kazi ya kutega madawa kwenye njia panda, alafu watu wanaparalyze miguu, wakienda kwake wanapona. Anatega njia panda, kumbe ndio kazi yake. Ameenda kwenye ule mtaa na anafanya ile kazi.
Baadaye akafariki bibi mmoja alikuwa anafanya uganga huko anatumia na kuruani. Huyo ndiye alianza kufariki. Sasa watu badala ya kusema huyu pengine Bwana amemnyosha, walihubiriwa juzi juzi, wakasema ameenda kushindana na mganga mwenzake, limemua limganga lenzake. Mwenyewe hata hamjui. Subiri na huyo damu yake inakuja. Aya, huyo mganga zikapita siku chache tu, kama wiki mbili, huyo maarufu aliyebaki akaenda mtu kwa mganga, si kwenda kuaguliwa. Yule mganga akakata shingo, akatoa koromeo, akatoa kitovu, akabomoa, akachukua ubongo, akakata na sehemu nyeti na ulimi, alafu akamweka kwenye junia, alafu akamfunga kwenye baiskeli, akampeleka. Wewe unatoroka unaenda kwa mganga. Bahati mbaya kwa mganga wanaenda hata haki. Akaenda akamweka kwenye mpaka kati ya Nyang'hwale na Shinyanga vijijini, kwenye mto katikati, ila ulikuwa ni kiangazi. Wakaja askari wa Msalala wa Nyang'hwale na wa kwetu Salala, wakakutana katikati. Wale maaskari wa Msalala wakagundua tumeona mfereji wa baiskeli unatokea kwenye mji fulani, ila mwenyekiti akalinda hasi, akasema Wasukuma wanapenda kutumia usungusungu sana. Jamani, tusije tukajikuta tunaanza kuinukiana. Hili jambo lazima tufanye kwa umakini, itumike akili ndefu. Tembee tu aeroplane ya chini, simeze ndege ya hasi, tuache haraka, fanye uchunguzi wa kina, isimeze ndege ya hasi. Huu si ni mkoa wa Shinyanga huu? Ndege ya hasi. Bwana asifiwe. Wanataka aeroplane ya chini chini, yaani upelelezi. Kumbe amekula milioni 30. Yule mganga alipokujaga tu kwenye kile kijiji, kumbe akalamba milioni 30 yule mwenyekiti. Maana kuna barua ilifuata alikotokea, ikawa inasema huyu jamaa jambazi, huyu jamaa anachuna ngozi, huyu jamaa anaua watu, anachukua viungo. Na jamaa akamwendea akamwambia, bwana, hii hapa milioni 30, kausha. Bwana asifiwe. Watu machale yakawapiga yule bwana baadaye na kwenye mwano alikuwepo. Sasa kwa sababu kuna watu wanalinda, mwano ukasambaa. Baadaye yule mtu akajulikana kabisa kwamba huyu mtu anatokea sehemu ya fulani, ya sehemu fulani, na alienda hapo kufanyiwa uaguzi. Amechinjwa akawekwa kwenye junia. Ndugu zake wakaja kumgundua, kazika. Wananzengo wakakusanyika vijiji kadhaa ya sungusungu, inasema zibaki ndege. Yule bwana alifyatuka, alitoroka. Alikuwa na wake watatu, walichapa viboko lakini hawasemi. Umeenda kuaguliwa bado unaumwa pale kwa mganga, tandika viboko, ataongea hata huyu naye. Kwa hiyo hakuna ya kwamba huyu yuko mahututi, huyu yuko intensive care unit, namba yuko kwenye chumba cha bahati nasibu. Chapa wote kwa seleka. Alafu wananzengo wamekusanyika, tunachukua ng'ombe za kula, tunashinda hapa. Angalia ng'ombe kubwa kubwa nne hapo, chinja, tunakula hapa. Yule mganga akawa ameshatuka. Kale ka kijiji kuanzia hapo kakakosa waganga kabisa. Ila nani alienda kuloga pale? Mimi nilipeleka injili, ni uweza uletao wokovu. Ndiyo maana ya Roho Bwana akiwa juu yako unaweza kupindua ulimwengu. Wanasema waliopindua ulimwengu wamefika huku nako. Unabadilisha hali ya hewa kwenye maeneo, hata kwenye familia yenu unaweza kubadilisha hali ya hewa ukiwa umejaa Roho wa Bwana ndani yako. Haleluya! Lakini kama huna nguvu ya Mungu unaharibiwa wewe. Wanatega watu njia panda, alafu unapoza miguu, unaenda kwao, unawapa na zawadi ya kwamba sasa wamekutibu. Twende hatua ya tatu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, injili ni uweza unaoleta wokovu, maana injili nyuma yake Roho Bwana anaambatana na ile injili. Injili ambayo inaambatana na Roho Bwana ndiyo yenye kuleta mabadiliko na mageuzi. Lakini injili ambayo mtu anaongea kama anatoa hotuba za kawaida, kwa maana ya kwamba anaongea maneno matupu, hayaambatani na makao.
Ndani yake. Aliyejazwa anafanywa kuwa chombo kikali kipya chenye meno cha kupulia, anaweza kufarikisha milima, anapita mahali alipopita panajulikana. Haleluya! Upepo ukipita unaweza usione kwa macho, lakini athari zake utaziona. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu akipita mahali akatangaza uwezo wa Bwana, athari zitaonekana, hata kama wewe anakuona kama si kitu, lakini madhara yatatokea. Ndio watu wanaanza kusema, kuna kajamaa kalikuja kuhubiri kwenye hiki kijiji, kalikuwa kanawasema sana wachawi na waganga, na ndiko hako kamesababisha haya, hata hawakajui ni nani sasa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, andika maneno haya: weka kiu na shauku kubwa. Weka kiu na shauku kubwa ya kujazwa. Mathayo 5 mstari wa 6, lakini tusome Yohana 3:30 na Yohana 7:37 hadi 39. Andika Mathayo 5:6, Yohana 7:37 hadi 39.
Kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 37.
Biblia inasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Mtu mwenye kiu aje kwangu anywe.
38. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
39. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho
Habari ya Roho Mtakatifu huyo,
ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye.
wale wamwaminio watatokea, atawatokea baadaye.
Kwa maana Roho alikuwa hajaja
Alikuwa bado wakati huo hajaja, alikuwa hajatukuzwa.
kwa sababu Yesu alikuwa. Amen.
Amen. Wakati huo Yesu akanena, wenye kiu waje. Bwana anatafuta wenye kiu, ndio watakaompokea huyo Roho. Hayo maji yatakaa ndani yao, sio ya upako. Maji ya upako ni kivuli cha maji ambayo ni Roho Mtakatifu anatabiriwa. Kwa hiyo kabla Yesu hajaondoka alisema sitaondoka, hatakuja mpaka nikienda, ndiyo Roho atakuja msaidizi. Na hapa anasema hayo maji sasa, anaongelea habari ya Roho Mtakatifu, asikurubuni mtu kwa maji ya upako. Hapo utakuwa umepigwa, umeibiwa. Habari ya Roho Mtakatifu ndiyo maji yaliyo hai. Hayo mafuta yatakaa ndani yenu, haya maji yanakaa ndani yenu, sio mafuta ya upako. Hayo mafuta ni Roho Mtakatifu, atawafundisha kama anavyowafundisha. Kaeni ndani yake, usibabaishwe. Hao wamefilisika. Wale ambao wanatumia viambata visaidizi vya kiroho wamefilisika. Wanaotumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, hao ndio wenye busara. Taa zao zina mafuta, zinawaka. Wale wanaotumia visaidizi, hao ndio wapumbavu wasio na busara, ambao hawawezi kumpokea bwana harusi, maana hawana chapa ambayo ni muhuri wa Roho Mtakatifu ndani yao. Kwa hiyo weka kiu na shauku. Heri walio na kiu na njaa ya haki. Kiu, mtu ameweka kiu ya kumhitaji Roho wa Bwana, ana shauku, ameweka nia. Penye nia pana njia. Biblia inasema Nyakati wa Pili 26 ule mstari wa 5, mtu mmoja aliyejitia nia katika kipindi cha Zekaria, mtu mmoja akajitia nia amtafute Bwana, na kipindi alipojitia nia amtafute Bwana, Bwana alimfanikisha, Bwana alionekana. Wenye nia wanaweza kufanikiwa, shauku yako inaweza kufanikiwa. Wenye kiu na shauku wanajibidisha kuyafuata maelekezo yote, wako tayari wakati wote. Kama haipo shauku, hamna kitu kitafanyika. Kiu ndiyo itakayovuta. Sasa naposema hili, wenye njaa na kiu ya haki, unajua kuna mtu anaweza akawa na njaa lakini hana sifa ya kupewa chakula. Kwa mfano, unaenda hotelini, una njaa kweli ya haki, ila huna hela ya kununua chakula. Huwezi ukakila kile chakula hata kama una njaa kweli. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Unapoweka shauku ama njaa kubwa, iwe ni una haki pia.
Njaa ya haki, njaa ya kweli ya mtu aliyejitakasa akawa na haki. Una kiu, lakini umefuata kanuni na taratibu zote, ukawa na haki ya kuwa na shauku ya kuhitaji hicho kitu. Una njaa ya kweli, unahitaji kwa kumaanisha, una kiu ikipimwa, umedhamiria, nia yako haitangitangi, hauna nia mbili, una nia moja ya kumhitaji Bwana peke yake. Kwa hiyo ile kiu inapimwa kwenye mzani, ni ya haki. Una haki pamoja na kuwa na shauku hiyo. Nilikwambia dada mmoja alikuwa na kiu ya kujazwa, wakiitwa watu kuwekewa mikono na yeye anatokeza, lakini hakubahatika hata siku moja. Siku moja kumbe alikuwa na tumbaku, anaficha tumbaku, ana ugoro wake, anauacha nyumbani, anaenda kanisani, ila ugoro hajawahi kuuacha. Hayo mabaki, kila akiweka mikono hamna kitu. Siku moja akachoka maisha ya namna hiyo, maana wanaokoka wapya wanajazwa, wanabadilishwa, wanakuwa watu wengine, anaanza kuona shuhuda. Ukishajazwa ndio tunaanza kuona udhihirisho wa Yesu Kristo na nguvu zake. Yule dada akaamua kutupa ugoro yeye mwenyewe nyumbani, akatubu, akatupa ugoro, akaanza kuosha vyombo. Wakati anaosha vyombo, Roho wa Bwana alishuka, anaosha vyombo. Vyombo vilishindikana kuoshwa. Sema vilishindikana kuoshwa, maana maji hayo hayavukiki, amefurika. Bwana asifiwe. Ukifurika ni raha mno, yaani unapaa hewani hewani. Hatua inayofuata baada ya kuweka kiu, hatua ya pili, ya tatu inayofuata, uwe wazi, kwa maana ufungue mlango wa ndani kumkaribisha. Sasa una kiu yako, ndio fungua kinywa sasa, unywe hayo maji. Fungua milango ya ndani, masikio ya ndani, ufahamu wako wa ndani uanze kufanya kazi. Sio una kiu lakini unabaki mwilini, akili inafanya kazi. Wengine ndio kama hao ushamba wa zamani kabisa wa kuomba Baba katika jina la Yesu, yaani ushamba wa zamani. Hata washamba nao wameadvance, wametoka ushamba wa zamani, wamepanda panda. Watu wanaomba, wewe unaweka hivi. Mtu aingie kwenye chumba chake cha ndani, halafu masikio ya rohoni, utu wa ndani ndio auruhusu kupokea. Maana unaweza ukaenda pale unataka kupokea Roho Bwana, umetenga na mikono hivi ashuke kwenye mikono yako, au unakodoa macho unatazama aje sasa, umuona anateremka. Hapo bado uko mwilini. Ingia katika chumba cha ndani, jifungie, weka wazi, uingie kwake. Unakuwa ni mtu binafsi mbele za Bwana. Wacha kwenda na watu kujazwa Roho Mtakatifu, nenda peke yako kujazwa Roho Mtakatifu. Unaporuhusu Roho Bwana aingie kwa kiu yako, kiu ulio nayo sio lazima anywe na jirani. Sisi hatutembei kwa hisia. Ukimwona jirani anakunywa na wewe unaomba maji hata kama huna kiu. Tunatembea kwa ufahamu wa kutosha. Kwa hiyo mtu, hatua hii ni ya muhimu sana. Uwe tayari, uwe na utayari ndani yako wa kupokea hayo maji, wa kumpokea huyo Roho. Ghafla utaona, kwa sababu umeweka wazi, umefungua, wewe ni hekalu. Unasema sasa njoo, unamkaribisha Roho ndani. Kwa kuwa wewe ni hekalu, umeweka kiu, una shauku ya kumpokea, basi fungua milango anapokuja, utu wako wa ndani uwe tayari kumpokea. Mtu anakwenda binafsi kumpokea Roho, anafungua moyo wake wa ndani, mawazo yake hayafanyi kazi, akili yake ameweka kando, amejiachilia kwa Bwana. Sasa baada ya hatua ya kujiweka tayari kupokea, hatua inayofuata ni ya kujiachilia kwa Mungu. Sasa unajiachilia kwenda kumuao, sasa kwenda kumpokea Roho wa Bwana ukiwa binafsi. Kama usiende na mtu kwenda kupokea Roho wa Bwana, nenda peke yako. Pamoja na kwamba walikuwepo mahali wote pamoja, lakini kila mtu alikuwa binafsi mbele za Bwana. Lugha aliyonena huyu ilikuwa ya kwake binafsi, na huyu naye alinena ya kwake binafsi. Ndio maana inatambulisha kwa hao watu walikuwa peke yao, ila wako pamoja, ila kila mtu kwa namna ya kwake binafsi.
Tukiwa mbele za Bwana tunahitaji kujazwa, kila mtu kwa nafasi yake akutane na Roho wa Bwana yeye kama yeye. Haina haja ya kumtazama mwingine anakodoa macho. Na ndio maana nimekuambia sio saa ya kuombea mwenye kuanguka pepo. Wewe kama mwenzako anakaribisha Roho wa Bwana, wewe hapo unakemea pepo tena? Wewe ruhusu nguvu ya Bwana. Kama Bwana anafanya operation, maana wingu ni zito. Kuna wakati Daudi alikimbilia kule Rama, wakati Sauli anamuinda kumuua, akajiponya alipokimbilia mahali ambapo uwepo wa Bwana umetanda. Roho wa Bwana alikuwa ameshuka kwa viwango, akaelekea Rama aliko Samweli. Alipofika pale akawa salama. Alipokuwa pale, wale wanaomuinda wakatuma jeshi kumfuata. Walipofika pale na wao wakakamatwa mateka. Walipoenda wengine wakakamatwa mateka. Bosi akaamua kuondoka mwenyewe. Sauli akaenda mwenyewe. Alipokaribia akakamatwa, akalalua mavazi yake. Alienda na hasira akisema, ama zake ama zangu. Alivyokaribia Roho wa Bwana ndiye mpambanaji wa vita, akamkamata yule mtu, ile vazi la hasira akalalua, akaanza kugaragara, akawa mpole na mnyenyekevu, anagaragara na yeye anaanza na kutabiri. Haleluya! Unafikiri anawaza kumkamata Daudi na kumuua? Amekamatwa mateka. Watu wanajiponya kwa kukimbilia mikononi mwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Bwana akiwa ametanda, yeyote aliye katika namna yote ya roho zinamtabisha, sio ajabu ukaona zinaondoka zenyewe, maana mahali hapo moto wake ni wa hali ya juu, pepo hawezi kukatiza. Bwana asifiwe. Hakuna mchawi anakatiza. Kwa hiyo usihangaike unapoenda sasa, unaenda wewe binafsi mbele za Bwana ili upokee hiyo nguvu na uweza, ilete mageuzi ndani yako, ilete mabadiliko kwako. Kwa hiyo wakati tunapoelekea kwenye kujaa, lazima mtu aende binafsi mbele za Bwana, pamoja na kwamba tuko mahali pamoja wote, kila mtu aende kwa nafasi yake. Bwana asifiwe, haleluya. Sasa wakati huo jiachilie, ukiwa binafsi, jitoe nafsi, roho na ufahamu wako, usifanye kazi akili yako, ruhusu Roho wa Bwana achukue nafasi kutawala. Jielekeze kwa Mungu peke yako. Wakati huo sio wa mchezo kabisa. Wakati wa kujaza Roho sio wakati wa mchezo wa kukodoa macho na kushangaa na vitu vingine. Ni wakati muhimu sana ule wakati, wakati nyeti sana. Wengine wakati sasa wanaona hiyo, wamefumba macho, wananena kwa sauti, wanafungua midomo yao, maana wanakaribisha, wanafungua midomo yao, wanaanza kuomba. Wanapoomba wanaomba katika namna ya kumaanisha, huku wamefumba macho, wanaanza kuona moto. Wengine wanaona moto unashuka, wengine wanaanza kuona, wanaona mwanga mkali unashuka. Endelea kujimimina. Ukiona hivyo, unaweza ukaanza kushangaa, unaona maji yanatiririka. Wewe endelea kububujika, acha kukodoa macho saa hiyo. Wakati huo unaona kama umbo fulani kubwa zito, pengine linang'aa, hata uelewi ni umbo gani. Wewe endelea kuzama, unaanza kuona vitu, unaona kama unaelea hewani. Wewe endelea, unaona kama hautembei kwenye nchi hii, unaanza kuona kama unapaa. Wewe amsha moto, endelea. Nikiwa naongea hivi, endelea kusimama mahali ulipo. Wakati Roho Bwana anatembea, kuna vitu vinatokea, wanaviona watu walio rohoni, aliye mwilini sio rahisi akaona. Moto unapokuwa unashuka, mwanga unapokuwa unaangaza. Kiwa umeinua mikono yako juu, umesimama hapo na watu hawajawahi kujazwa kabisa, naomba utoe meza hiyo.